Kiti haichukuliwangi kwa mtu ambaye anakuwa ule mtu ambaye wewe unakaa tu unatafutiwa. Mtu ambaye mnatuambia ati yeye ni Kalonzo, yeye ni mtu ambaye anataka tu kukaa. Yaani wewe utafutiwe kiti, izungushwe huko, ichukuliwe, uletewe wewe. You are lazy. Wewe ni mtu lazy. Wewe ni mtu mwenye kufikia sasa unafaa kuwa saa hii wewe ndio mstari ya mbele, hauonekani rally na hana pesa hata. Pia sasa hata tunaweza ita Kalonzo lazy na pia Kalonzo hana pesa ya kwenda rally. Rally ndio maana nilikuambia watu wengi watasema wanasimama, lakini wale watu ambao watasimama ni watu wachache sana, kwa sababu mtu kama Kalonzo Musyoka tunamwambia kuja kwa serikali mali kuna pesa, anawekwa na watu ambao wanamdanganya pale kwa opposition na hakuna kitu ambayo anapata. Saa hii hata Kalonzo kufuel gari yake inakuwa ni shida, hata kuonekana tu kwa public inakuwa ni issue. So Kalonzo tunakwambia wacha kutesekea kwa opposition, kwa sababu kuna pale rafiki yangu mmoja anaitwa wangu wa mzee Nganga, nimeona amekuweka na pressure mingi sana, amekuweka na pressure mingi sana ati wewe ukae kwa opposition, opposition ndio mzuri, lakini sasa opposition ilipi Kalonzo? Hailipi, hailipi. Ambia kina mzee Nganga, imefika saa ambaye sasa saa hii unafaa kurudi kwa serikali. Wakamba wako kwa serikali, na sisi tunataka kusema hivi, wewe the more unaendelea kukaa nje, masaa inaenda nini inaekwa, line up inaekwa, na line up itakupata uko nje. Line up ikikupata uko nje, wewe utaanza kulia oh, sijui nini kamba a. Na ukumbuke kuna Kalonzo, kuna kadi, kuna huyu kijana anaitwa Sonko. Kuna ile kadi ambayo tuko nayo hapo kando inaitwa Sonko. So usichelewe sana. Hao watu ambao wanakupigia kelele, najua ni mfuko ndio iko bure Kalonzo, kwa sababu watu wanasema oh, Kalonzo hawajui ndio utoe gari, magari na utoe watu na utoe podium na ufanye nini ndio uende rally moja ina cost pesa ngapi? Sasa Kalonzo maskini ya Mungu ana mtamfanyaje? Sasa mwache kuweka Kalonzo njaa bwana. Mumeweka Kalonzo njaa hapo kwa opposition. Munachangia Sifuna kumi kumi. Kalonzo aliwaita juzi 25,000 per plate, watu watano ndio wakafika. Kalonzo aka collect 250,000. Aka collect 250,000. Sasa Kalonzo mimi nakuonea huruma, lakini hivyo ndio mambo inaendanga. Hii ni mambo ya Mungu na Mungu ndiye amepanga. So wewe kama unasikia vizuri sana, hao watoto si unaona sasa wanaenda mpaka watu wanasema wewe udeputize Sifuna. Surely wewe udeputize Sifuna, wewe ndio mtu mkubwa kwa wale watu wa opposition kushinda mtu wote. How can you deputize Sifuna? So Kalonzo, sisi tunakwambia kitu moja yenye ni rahisi. Panga haraka haraka, beba virago, ingia pale State House, kunywa chai, chai iko, kunywa chai. Wachana na hii mambo ya kaka opposition, wanakudanganya tu watakupatia president. Hakuna mtu anapewangwa. Presidents are built. Presidents are not selected or elected. Wewe acha kukaa pale ukifikiria ati utapewa kiti ya kuwa president. Nani huyo ako na hiyo kiti? Nani ako na hiyo kiti ya kukupea? Na kuwekwa na propaganda mingi ati sijui Wakamba bwana, tukichukua hata Sonko tutapasua hiyo Ukambani. Msilete upumbavu na ujinga. So what I'm trying to tell you, haraka haraka kuja huku na Kalonzo, usiambiwe ati wewe unakuwa deputy ya Sifuna, au usiambiwe unakuwa deputy ya Matiang'i. Usiambiwe sisi Kalonzo alisimama na sisi, na sisi tunasema Kalonzo lazima akuwe president. Kama si hivyo akuje huku. Huku tuko na kiti kubwa sana tunakungoja nayo, si kiti moto hii ambayo unataka kupewa. Na hii siasa ukiangalia vizuri, ule kijana ambaye anaitwa Sifuna alienda kwa Matiang'i, inamaanisha hawa ni watu wa Jubilee, wanajuana kwa vilemba, walikuacha nje. Walikuacha nje kwa sababu gani? Kama Uhuru is genuinely supporting you, mbona Sifuna ambaye anasapotiwa na Uhuru hakukuja kwako na alienda kwa Matiang'i? So Kalonzo, ona mapema, ona, ona, ona. Kwa Kijaluo tunasemanga okane mudha liot. Ona mapema na utoke hapo. Hao watu wanakudanganya, wanakupima, na masaa yako ikifika watakutupa nje. Na wewe kura yako najua lazima ukuwe kwa ballot. Najua ikifika masaa ingine upate kama tushafanya negotiation pale na tumefunga pale, hautaruhusiwa kuingia kwa serikali, which means lazima ukuwe kwa ballot. That simply means kura ya Wakamba yote inaenda kuwa null and void, kwa sababu Kalonzo na Ukambani peke yake haiwezi shinda.
So Kalonzo, piga hesabu ya haraka haraka. Mtu anapigaga hesabu ya haraka haraka, piga hesabu ya haraka haraka na uone ni aje. Mimi huku kwa opposition nachezwa, huku kwa serikali niko na kiti, naenda kupatiwa kiti. Wewe ukuje pale utulie, mupangane. After Ruto ametoka, kuna kiwanja itakuwa ni free. But for now 2027, wacha kujidanganya. Na saa hii election, unajua hii kitu ambayo inafanyika hii hata si kura, hii kitu ambayo inafanyika hata si campaign. Hii kitu ambayo inafanyika saa hii ni warm up. Saa zile campaign itaanza, Kalonzo, hakuna mtu ako ready kuwekelea pesa kwa presidential campaign yako. Over 20 billion, nobody is ready. So wewe wacha kujinyonga na uzi, wacha kujinyonga. Wewe toka pale, kuja kwa serikali haraka haraka, fanya mambo, piga kunywa chai pale State House, nakwambia kuna chai mingi. Kunywa chai, ukishamaliza kunywa chai, join serikali, mambo iendelee sawa sawa. Na ukijiekelea tumechelewa, ole wako Kalonzo, wewe utakuja kuregret na utaregret masaa mbaya sana. And I want to tell you without any fear of contradiction kwamba Gachagua and the DCP must be in the presidential ticket kwa sababu hao ndio wana control 5 million votes. Gachagua and the DCP must be in the presidential ticket. Na ile mchezo ilichezwa pale Ol Kalou ilikuwa ni ya kupea Gachagua kiburi, ilikuwa ni ya kuonesha Gachagua kwamba yeye ndiye ana control kura za mountain. Na kama Gachagua ndiye ana control kura za mountain, let me tell you my friend, yeye mpaka akuwe kwa presidency. Yeye akikuwa presidency, that simply means akitoa mtu ambaye anakudeputize, Sifuna yuko pale, ambayo ni the people, the rest of the country. Luhyas are not there. Gachagua is not going to fall for that. So wewe Gachagua, wewe jua anaenda kutengeneza tiketi ambayo iko na Waluhya, tiketi ambayo iko na the rest of Kenyans, but the DCP must be in the presidency, kwa sababu hao ndio watasema kwa negotiating table, hao ndio wanafanya nini, hao ndio wana control ile kura ya mountain ambayo ni 5 million strong. So wewe jua mambo yako na time yako imeisha, na saa hii au watu ni kucheza wanakuchezea. Hakuna mtu mwenye anaenda kuallow a ticket ya Sifuna na Kalonzo, kwa sababu hiyo ticket haina 5 million votes ya Mount Kenya. Hiyo ticket ya Kalonzo na Matiang'i haina 5 million votes ya Mount Kenya. And who is controlling the 5 million votes? Anaitwa nani? Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua and DCP must be in the presidency. So wewe usidanganywe pale, usikae pale unadanganywa ati yo unajua Kalonzo wewe ndio, hakuna hiyo. Wewe anza kujitafutia. Sasa hii piga campaign. Wacha kukimbia na magari mbili mbili ni kama huna pesa. Kuja kwa serikali upewe kitu ambayo itakusaidia kusustain, kukufanyia kila kitu campaign zako, na uache kukua kulala. You are too lazy as a politician. You are too lazy. Hakuna kitu yenye unafanya. So amka mapema mapema na uanze vitu. Thank you so much. Leo naye nakwambia napiga nini?